Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Philomena Pius.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Nimekuja kumshuhudia kakaangu ambaye Mungu alimnusuru na roho ya mauti. Alipata ajali ambayo mwenzake aliyekuwa naye vitu vya ndani vyote viliharibika.
Unaposema vitu vya ndani, vyombo nini,
Yaani figo, maini vilipata shida.
kwamba walipata ajali wakiwa na mwenzake.
Ndio.
Kwa baada ya kupata ajali mwenzake figo, maini vikawa vimeharibika kupitia ajali.
Ndio. Kupitia hiyo ajali, na yuko ICU hata kuongea hawezi.
Lakini kakako
Lakini kakaangu alitoka mzima, hana hata mchubuko.
hata mchubuko hana, kwa sababu unamuunganisha ngomeni kwenye maombi.
Hata mchubuko hana. Ndio.
Ungekuwa leo ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu mrudishie Yesu utukufu kwa makofi yenye ujazo. Piga tena mbinu nyingine kubwa.
Ushuhuda wa pili, napenda kumshuhudia mamangu aliyokuwa anaumwa na kichwa kwa miaka 10. Baada ya kuja hapa nilimpelekea vifaa vya kiroho kijijini. Sasa hivi amepona kichwa na analala. Na wale watesi waliokuwa wanamsumbua, mmoja akamfuata akamwambia fulani ni nyoka, na yule nyoka naye akamwambia fulani ni nyau.
Ngoja. Umeelewa sasa kwa nini nilichokuwa nakitamka hapa? Yaani mama amesumbuliwa na kichwa kwa miaka 10.
10. Ndio.
Baada ya kumpelekea vifaa vya kiroho ametumia, kapona.
Ndio. Ndio.
Adui wa kwanza anamfuata, anamweleza kwamba anatamka kwamba fulani ni nyoka.
Fulani ni nyoka.
Alafu akaja neno lako.
Na nyoka naye akaja akamwambia fulani ni nyau.
Hebu chapa tena makofi yenye ujazo na vigelegele vya kutosha. Uko tayari watesi wako wajue usiwajue?
Adui zako watakuja kujisalimisha kwa njia yoyote kwenye maisha yao.
Amen.